Making something.
Jina lake halisi anaitwa Thomas Dexter Jakes, ambaye wengi walipata shauku ya kumfuatilia zaidi baada ya lile tukio la kuanguka madhabahuni akihudumu katika ibada ya siku ya Jumapili katika kanisa la The Potter's House lililopo huko Dallas nchini Marekani, Novemba 2024. Ilianza kama utani wakati akihubiri akiwa amekaa kwenye kiti, taratibu sauti ilianza kupungua. Alionekana akikosa nguvu na kutetemeka akielekea kuanguka. Lakini wazee wa kanisa kwa haraka waliwahi kwenye madhabahu, wakionekana kumzunguka na kuanza kumfanyia maombi na kupatiwa huduma ya kwanza ya afya kwa haraka. Mchungaji TD Jakes amezaliwa tarehe 9 Juni 1957 huko South Charleston, West Virginia, Marekani. Baba yake akiwa ni mfanyabiashara na mama yake akiwa ni mwalimu. TD Jakes alifunga pingu za maisha na mwanamama Serita Jamison mwaka 1981 na Bwana amewabarikia watoto watano wanaoishi mjini Dallas, Texas. Akiwa bado hajatawazwa kuwa askofu mnamo mwaka 1982 akiwa na umri wa miaka 25, Jakes akaamua kuitikia wito wa ndani wa kuwa mchungaji wa Greater Emmanuel Temple of Faith, kanisa lililopo huko Smithers, West Virginia. Alikuwa na washiriki 10 tu. Mwaka 1985 Jakes alipata shahada ya sanaa katika masomo ya kibibilia kutoka chuo kikuu cha Friends International Christian University huko Merced, California. Miaka miwili baada ya kumaliza chuo, alitawazwa kuwa askofu rasmi mwaka 1987. Na ilipofikia mwaka 1990 alihamia West Virginia na kutaniko lake, yaani waumini wake, wakiwa wameongezeka kutoka washirika 10 mpaka washirika 300. Rasmi mwaka 1996 alihamia Dallas, Texas na kuanzisha kanisa la The Potter's House. Kanisa hili limekuwa mojawapo ya makanisa makubwa zaidi duniani na Marekani, likiwa na waumini zaidi ya 3,000 kutoka ulimwenguni kote. Jakes anatajwa kuwa mmoja wa wachungaji tajiri zaidi duniani, akiwa na utajiri wa zaidi ya dola milioni 20. Kipato chake kinatokana na huduma za kanisa, uandishi wa vitabu zaidi ya 40 vikiwa vinauzwa kwa wingi duniani kote, na kitabu chake kilichofanya vizuri zaidi ni kile kitabu cha Step into Your Purpose, yaani kuingia katika malengo yako ama kuishi katika kusudi lako. Pia akijihusisha na uzalishaji wa filamu za Kikristo. TD Jakes alishinda tuzo nyingi za heshima kutokana na mchango wake katika masuala mazima ya Injili. 1996 alipata tuzo ya ubora wa kazi ya Injili kupitia Stella Foundation. Alipata tuzo ya Dove Seal Gospel Music Association kwa wimbo bora wa Injili wa mwaka kupitia wimbo wake wa The Song of Healing and Deliverance mwaka 1997. Jakes alitajwa kama mmoja wa viongozi 10 wa Kikristo wenye ushawishi mkubwa duniani 1997. 1998 alipata tuzo ya Quill kupitia jarida la Home of Life kama kiongozi bora wa kiroho. Mwaka 2003 albamu yake ya A Wing and Prayer ilishinda kama albamu bora ya mwaka kwenye Injili katika tuzo za 46 za Grammy. 2004 alipewa tuzo na Rais wa NAP kama kiongozi bora wa kupinga ubaguzi wa rangi nchini Marekani. Mpaka leo marafiki wa karibu wa mchungaji TD Jakes wanamuita Bible Boy kwa sababu wakati wa ujana wake alipenda sana kusoma Biblia licha ya kuwa mchungaji, mwandishi wa vitabu na mwongozaji wa filamu.
Na hiyo ndiyo profile ya leo ya Pastor TD Jakes. Na kwa sasa hali ya kiafya inaendelea kuimarika na utafanya vyema sana ikiwa utamkumbuka kwenye maombi yako. Jina langu naitwa Caroline Francis.
Truth be told, every champion has felt it.
The Spirit Show.